السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله جل وعلا توجب الخلود في دار النعيم، ومعصيته سبحانه توجب العذاب الأليم. يقول الإمام مالك إمام دار الهجرة رحمه الله تعالى، ونعم ما قال: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, nimetanguliza maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, maneno yaliyotangaa katika ndimi za wengi katika Waislamu, watu wao khasa na awamuhum. Anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala: lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, halitotengeneza mwisho wa umma huu isipokuwa lile ambalo wametengemaa kwalo wale waliotangulia. Al-awwalun hum as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum, wa mwanzo waliotangulia ni masahaba radiyallahu ta'ala anhum, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wao ikapata izza, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi katika Qur'an ala annahu qad radiya anhum, kwamba yeye amewaridhia wao Allah subhanahu wa ta'ala fi ghairi ma aya, katika isiyokuwa aya moja. Yaqulu rabbuna jalla wa ala: was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. الآية. Na wale wa mwanzo waliotangulia ambao ni muhajirin na ansar na wale waliowafuata wao kwa wema, radhiyallahu anhum, amewaridhia wao Allah, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kulitilia msisitizo hilo Mola wetu jalla wa ala akatuwekea wazi pia kwamba kutofuata njia yao ni kuingia katika upotevu, bali ni kuingia katika moto wa jahannam, wal'iyadhu billah. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala: waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Waman yushaqiqir rasula, yoyote mwenye kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini as-sahaba radhiyallahu anhum, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam, wa sa'at masira, na imekuwa mbaya jahannam kimarejeo. Taamalu qawla Allah jalla wa ala wayattabi ghayra sabili almu'minin, izingatieni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayattabi ghayra sabili almu'minin. Wanawachuoni wa usul wanakariri katika vitabu vyao kwamba mufrad ikiwa mudhaf, yani mufrad mudhaf huwa inaenea. Kwa mfano aliposema Allah jalla wa ala wayattabi ghayra sabili almu'minin, njia ya waumini hapa inaingia njia zote ambazo wao walikuwa wakizifanya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-aqaid wal a'mal, katika mambo ya i'tiqad na katika mambo ya a'mal. Na ndio maana al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake baada ya kutaja kipengele hiki cha aya wayattabi ghayra sabili almu'minin, qala rahimahullahu ta'ala wa sabiluhum huwa tariquhum fi aqaidihim wa a'malihim, na njia yao, sabili yao ni njia yao katika akida zao, kadhalika katika matendo yao. Tumeyataja haya kwa sababu wako baadhi ya watu hudai kuwa wanawafuata masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, lakini kufuata kwao ni kasir, kwa maana ni baadhi ya mambo, halafu wanaacha jambo kubwa kabisa la i'tiqad, na ni jambo ambalo lam yakhtalif fihi sahaba, ni jambo ambalo masahaba hawakutofautiana katika jambo hili. Na ndiyo maana makundi mengi ukiyatizama yaliyopinda, yaliyopotoka, basi mengi katika makundi hayo ni kwa sababu ya kwenda kombo na jambo la i'tiqad. Kwa si jambo la sawa sawa kughafilika Muislam na jambo la i'tiqad, jambo lolote linalohusiana na mambo ya i'tiqad si sawa sawa kughafilika nalo, sawa sawa ni kulipatiliza na kulisoma kwanza kabla hata ya kuingia katika mambo haya ya a'mal. Na ndio maana wanawachuoni wetu akiwemo al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Sheikh Al-Uthaymeen rahimahumullahu ta'ala, waliwahi kuzungumza kutaja juu ya umuhimu wa jambo la i'tiqad. Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala يقول al-aqida hiya al-asas wa hiya ar-rukn al-awwal, aqida ni msingi na ndiyo nguzo ya kwanza kabisa. Fa idha sahhat al-aqida sahha ma ba'daha min al-aqwali wal-a'mal, itakaposihi aqida yatasihi yale yalikuwa baada yake katika maneno, kadhalika katika matendo. ويقول العلامة العثيمين رحمه الله تعالى، أنا سيما العلامة العثيمين رحمه الله تعالى العقيدة هي الأصل، itikadi ndiyo msingi, wama siwaha min al-af'al far'un laha, na yasiyokuwa hayo katika matendo ni tanzu ya aqida. Fa in sahha al-aslu sahha al-far'u, itakaposihi asili ndiyo itasihi tanzu, matawi. Maneno haya ya maimamu hawa wakubwa yanaonyesha juu ya umuhimu wa sisi kupatiliza jambo la i'tiqad, yani kwa maana mambo yote walioweka wanawachuoni yanahusiana na i'tiqad yatakiwa yapatilizwe na yafuatwe, kwa sababu kutoyafuata imma ni kuingia katika fasad kubwa au kuharibika kabisa matendo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, katika masala muhimu ya itikadi, kwa maana masala ambayo wameyaweka wanawachuoni katika vitabu vya itikadi, ni masala ya taa ya ulati al-umur, kuwatii watawala. Haya ni mambo ambayo wameyakariri sana wanawachuoni, bali hutofungua kitabu katika vitabu vya itikad Isipokuwa utakuta jambo hili, kuwatii watawala. Katika wanawachuoni waliozungumza vizuri kabisa jambo hili ni al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu chake Aqida at-Tahawiyya anasema, wala nara al-khuruj ala immatina wa ulati umurina wa in jaru wala nad'u alayhim wala nanzi'u yadan min ta'atihim wa nara ta'atahum min ta'ati Allah azza wa jalla fariida ma lam ya'muru bima'siyah wa nad'u lahum bis-salahi wal mu'afat. Anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, wala nara al-khuruj ala a'immatina, hatuitakidi sisi, hatuoni kufanya khuruj, kufanya uasi kutoka dhidi ya maimamu wetu, wa ulati umurina, na wenye kutawalia mambo yetu, wa injaru, hata kama watadhulumu, wataingia katika kudhulumu raia, wala nad'u alaihim, na wala hatuwaombei wao vibaya, wala nanzi'u yadan min ta'atihim, na wala hatuvui mkono wa kuwatii wao, maana la nakhruj alaihim, wa nara ta'atahum min ta'ati Allahi azza wa jalla faridha, na tunaona katika kuwatii wao katika kumtii Allah jalla wa ala ni jambo la faradhi, ma lam ya'muru bima'siyah, muda wa kuwa hawajaamrisha uovu maasiya, wa nad'u lahum bis-salah, na tunawaombea wao kutengemaa, wal muafat kadhalika, na kupata kinga ya mambo maovu, al muafat ay ad-difa' min as-su, kuombea wao kukingwa na mambo maovu. Jambo hili al-Imam rahimahullahu ta'ala hakulitaja min kisihi, kwamba kataja tu kwa kuwa yeye anapenda jambo hilo au ni katika watu ambao wenye kujipendekeza kwa watawala. Ala, amelitaja jambo hili kwa sababu lina adilla min kitabillahi jalla wa ala, lina adilla min sunnati rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi ambao wameamini, ati'u Allah, mtiini Allah, wa ati'u ar-rasul, na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale wenye kutawala mambo yenu miongoni mwenu nyinyi. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah, atakayenitii mimi kwa hakika amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na mwenye kuniasi mimi kwa hakika amemuasi Allah. Wa man yuti'i al-amira faqad ata'ani, na mwenye kumtii amiri mtawala kwa hakika amenitii mimi. Wa man ya'si al-amira faqad asani, na mwenye kumuasi amiri mtawala kwa hakika ameniasi mimi. Na katika sahihi mbili imekuja maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala almar'i almuslim as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha, itapasa kwa mtu Muislamu kusikia na kutii fima ahabba wa kariha, katika lile ambalo amelipenda na amelichukia, illa an yu'mara bima'siya, isipokuwa atakapoamrishwa ma'siya. Fa in umira bima'siya fala sam'a wala ta'a, akiamrishwa ma'siya hakuna kusikia wala hakuna kutii. Al-Imam Ibn Abi al-Izz Al-Hanafi rahimahullah ta'ala alisherehesha kitabu cha Aqida At-Tahawiyya, kuna maneno mazuri, pamoja na kwamba amekuja kwa urefu maneno haya, lakini tutayataja. Lakini nukta muhimu ambazo amezigusia katika maneno haya ni uwajibu wa kuwatii watawala, lakini pia akagusia kwamba taa inakuwa katika maarufu, katika mambo mema, lakini kadhalika akagusia jambo la kwamba kulazimiana na taa kunatakiwa kuwepo hata kama watawala watadhihirisha dhulma, itadhihiri dhulma kutoka kwao ya wazi wazi kabisa. Lakini pia miongoni mwa waliyosema katika maneno haya nitakayoyataja, as-sabr kadhalika ala jawrihim, kufanya subira juu ya dhulma zao watawala, na mengi ambayo nitayaashiria katika maneno haya. Anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, faqad dalla al-kitabu was-sunna ala wujubi ta'ati uli al-amr, kwa hakika kimejulisha kitabu cha Allah na sunna ndio uwajibu wa kuwatii watawala, ma lam ya'muru bima'siya, muda wa kuwa hawajaamrisha ma'siya. Faqal fata'ammal qawla Allah ta'ala, zingatia kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtiini mtume Na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Kaifa qal wa ati'u ar-rasul, zingatia namna alivyosema Allah wa ati'u ar-rasul, na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yaqul wa ati'u ulil amr, na kusema wa ati'u ulil amr kwa maana kurudia kitendo, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u ulil amr, hakusema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ulil amr la yufraduna bit-ta'a, kwa sababu watawala hawapokeshwi katika kutiiwa, kwa maana taa yao inafuata taa ya Allah na taa ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La yufraduna bit-ta'a, hawapokeshwi hawa katika kutiiwa, bal yuta'una fima huwa ta'atun lillah, wanatiiwa watawala katika lile ambalo ni katika kumtii Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa aada al-fi'la ma'a ar-rasul, na akakirejesha kitendo pamoja na mtume, ay wa ati'u ar-rasul lianna man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, kwa sababu yule mwenye kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hakika amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ar-rasula la ya'muru bighairi ta'ati Allah, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam amrishi isiyokuwa taa ya Allah, bal huwa ma'sumun fi dhalik, bali yeye ni mwenye kukingwa na makosa katika hilo. Wa amma waliyul amr, ama mtawala mwenye kuwatawalia mambo, faqad ya'muru bighairi ta'ati Allah, inawezekana akaamrisha kwa isiyokuwa taa ya Allah. Fala yuta'u illa fima huwa ta'atun lillah, hatotiiwa mtawala isipokuwa katika lile ambalo ni katika kumtii Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa amma luzumu ta'atihim, ama kulazimu taa yao, wa injaru, hata kama watadhulumu, taonekana dhulma ya wazi kutoka kwao, faliannahu yatarattabu ala alkhuruj min ta'atihim min almafasid adhafu ma yahsulu min jawrihim. Kwa nini itapasa kulazimu taa yao hata kama wakiwa wana dhulma, dhulma zao zikawa za wazi kabisa? Anasema al-Imam rahimahullah ta'ala, faliannahu yatarattabu ala alkhuruj, kwa sababu inapangika juu ya kufanya khuruj, kufanya uasi kwa watawala, khuruj min ta'atihim, kufanya khuruj katika kuwatii wao, min almafasid, mafsada adhaf ma yahsulu min jawrihim, mengi zaidi kuliko yale yanayopatikana katika kufanya kwao dhulma. Wao wanaweza kufanya dhulma katika mambo, dhulma ikawa ya wazi kabisa, lakini watu wakithubutu kuanza kufanya khuruj dhidi ya watawala, shida mafasidi yatakayotokea hapo ni makubwa zaidi kuliko ile subra ambayo wangeifanya katika dhulma ya watawala. Bal fi sabr ala jawrihim takfiru sayiat, bali katika kule kufanya subra juu ya dhulma zao watawala ni kufutiwa madhambi, wa mudhaafatu alujur, na kuzidishiwa ujira. Fa inna Allah ta'ala ma sallatahum alaina illa lifasadi a'malina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuwasalitisha watawala dhidi yetu ikiwa limetokea hilo, illa lifasadi a'malina, isipokuwa kwa kuharibika matendo yetu. Waljazau min jinsi al-amal, na malipo ni kutokana na jinsi ya amal. Qala fa alaina al-ijtihad fi al-istighfar, itatupasa sisi kutoa juhudi katika kumuomba Allah msamaha, wa tauba, na kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa islahi al-amal, na kutengeneza matendo. Qala Allah jalla wa ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na alikuwakuta nyinyi katika matatizo isipokuwa ni kwa lile ambalo limechuma mikono yenu, mikono yenu wenyewe imeyachuma mambo hayo. Wayafu an kathir, na anasamehe Allah jalla wa ala mengi kabisa. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah jalla wa ala, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dhan bima kanu yaksibun, basi na kama hivyo tunawatawalisha baadhi ya madhalim kuwatawalisha baadhi nyingine kutokana na yale ambayo wameyachuma. Akasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, fa idha arada ar-ra'iyya, watakapotaka raia, an yatakhallasu min dhulmi al-amir adh-dhalim, kujinasua kutokana na dhulma ya mtawala dhalim, falyatruku dhulma, basi na waache wao dhulma. Ataja athari kutoka kwa Malik bin Dinar, anasema Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala, laqad jaa fi ba'dhi kutubillah, imekuja katika baadhi ya vitabu vya Allah vilivyotangulia, ana malikul muluk, mimi ndiyo mfalme wa wafalme, qulubul muluk biyadayya, nyoyo za wafalme zipo katika mikono yangu, faman ata'ani ja'altuhum alayhi rahma, atakayenitii mimi nitawafanya wao watawala kwake yeye ni rahma, watakuwa na rahma kwake. Waman asani Ja'altuhum alayhi niqma, na yule ambaye atakayeniasi mimi nitawafanya hao watawala kwake yeye ni adhab, ni niqma. Fala tushghilu anfusakum bisabbil muluk ila akhir alkalam, msishughulishe nafsi zenu katika kuwatukana watawala. Angalia, nimetanguliza maneno ya al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala kwamba wale waliotangulia, yani yale waliowafanya wao mpaka wakategemaa katika mujtamaa wao, inatakiwa tuufuate sisi, kwa sababu ya kuwatajia maneno haya au athari hii aliyotaja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Palipita watawala wengi huko nyuma, akiwemo miongoni mwao Hajjaj bin Yusuf. Wengi katika wanafunzi wanafahamu yaliyopita katika utawala wake na dhulma na ukatili aliyoufanya, mpaka ikafikia kwamba baadhi ya watu wakaona hapana, la budda min al-khuruj alayhi. Baadhi ya tabi'in wakaona hapana, kuna haja ya sisi kujinasua kwa huyu mtawala. Jambo la kwanza walilolifanya, walikwenda kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Wakati huo tayari ni mtu mzima Anas ibn Malik, na ni katika masahaba wachache au pekee aliyebaki katika mji wa Basra. Wakatoka kumwelekea Anas ibn Malik kumtaka ushauri, yastashirunahu ala dhalik, wanamtaka ushauri katika hilo. Sisi tunataka tufanye khuruj kwa huyu mtawala Hajjaj bin Yusuf, tumechoka na jambo lake. Qala lahum Anas radhiyallahu ta'ala anhu, akasema kuwaambia wao Anas bin Malik, isbiru, fanyeni subira, fa innahu la ya'ti alaykum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Fanyeni subira, hakika mambo yalivyo yasije kujieni nyinyi zama isipokuwa zilizokuja baada yake ni shari zaidi kuliko zilizopita. Hatta talqaw rabbakum, mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, akawasisitizia nimeyasikia haya kutoka kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo muongozo wa namna hii si sawa sawa kwa Waislamu kuuacha kwa sababu ya hamasa watakazopata kutoka kwa baadhi ya watu, na wao wana muongozo uliokuwa sawa sawa kabisa, utaratibu wa kiwahi aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hazungumzi kwa matamanio. Sasa ikatokea tu kwa sababu ya hamasa walizokuwa nazo kaona hapana, lazima hapana, usiingie katika hilo. Lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Muongozo huu waliokuwa nao Waislamu, halafu bado tena wanaingia katika dhalal, katika faudha, katika kupotea, ghairu laiqin bihim, si jambo lenye kuendana na wao. Wanayo dawa ya kutibu jambo la mujtamaa wao, lakini hawawezi kuifikia dawa hiyo, imma kwa sababu ya matamanio waliokuwa nayo au kuhamasika kwa sababu ya ule ujinga. Hamasa itakapokutana na mtu mjinga, basi analipuka tu, anafanya analolitaka. Sasa kuwa sisi tuna muongozo alafu bado hatutaki kufuata muongozo huo, tutaingia katika dhalal. Ndio mshairi mmoja anasema, wa min alajaib wal ajaib jamma au qurbu alhabibi wama ilayhi usulu kal'isi fi albayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmulu. Tunao muongozo sisi. Sasa katika mambo ya ajabu kabisa, na maajabu yako mengi, qurbu alhabibi wama ilayhi usulu, kukurubia yule mpenzi alafu hakuna namna ya kumfikia, yupo karibu alafu hakuna namna ya kumfikia. Kal'isi fil baida, ni kama ngamia al-ibl katika majangwa huko, yaktuluha adh-dhama, kinamuua yeye kiu, walma'u fawqa dhuhuriha mahmulu, na hali ya kuwa maji yako juu ya migongo yao yenye kubebwa. Ndio mfano wa Waislamu ambao muongozo wako nao kutoka kwenye Qur'an, kutoka kwenye Sunna, lakini wameuacha. Nabadhuhu waraa dhuhurihim, sallallahu alafia wassalam, wameuacha muongozo huo. Kwa hakika hasa tukifuata muongozo wetu tutapita katika hali zilizokuwa ngumu na hali zilizokuwa rahisi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Qumu ila salatikum.